Tisona, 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 tisona.
على خير إمام ومسك الختام، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومصطفانا محمد خير الأنام. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على هذا النبي الأكرم، صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم، وتكرمنا بنور الفهم، وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. أما بعد ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu wasallam alayhi, tunaendelea na uradi huu wa kukisoma kitabu hiki cha Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, kitabu kilichoandikwa na al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi. Leo tunasoma hadithi ya 1441 katika mlango wa 244, mlango uliopewa anwani babu fadli dhikri wal hathi alayhi. Huu ni mlango unaoelezea fadhila za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wal hathi alayhi. Lakini pia katika mlango huu Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi ataleta dalili ambazo zinalenga kumuhamasisha Muislamu muda wake mwingi awe anautumia katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi fi ad-darain amin. Wa an Abi Darda radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ala unabbiukum bi khairi a'malikum wa azkaha 'inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairun lakum min infaqi adh-dhahabi wal fidda wa khairun lakum min an talqaw aduwwakum fadaribu a'naqukum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Qalu bala ya Rasul Allah. Qala sallallahu alayhi wa sallam dhikrullahi ta'ala. Rawahu Tirmidhi wa qala al-Hakim isnaduhu sahih. Hadithi hii ambayo inapokewa na sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anayejulikana kwa jina la Abu Darda. Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu huwa imamul qudwa, yeye ni kiongozi ambaye ni kiigo cha waumini pia. Kana faqihan wa qadiyan bidimishq, ambaye alikuwa ni mtambuzi wa elimu ya sheria kwa maana ya mwanachuoni wa fiqhi, lakini pia alikuwa ni gavana katika jimbo la Damascus, Syria. Wa qari al-Quran, na alikuwa ni mmoja wa wasomi wazuri wa Quran Ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi ya wakati akitaka kusikilizishwa Qur'ani, akitaka asomewe Qur'ani, alimnyooshea kidole Sayyidina Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu ili amsomee Qur'an. Abu Darda ni jina lake la umashuhuri, lakini jina lake lenyewe halisi anaitwa Uwaimir ibn Zaid ibn Qais al-Ansari al-Khazraji. Jina lake ni Uwaimir, waqila ismuhu Amir, pia ikasemwa jina lake ni Amir, imma bitasghir Uwaimir au Amir ibn Zaid ibn Qais al-Ansari al-Khazraji. Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu aslama mutaakhiran, yeye alichelewa kidogo kuingia kwenye Uislamu, akasilimu katika mwaka wa pili baada ya vita ya Badri, lakini akawa ni miongoni mwa watu ambao wameutumia muda wao mwingi sana katika kuitumikia Uislamu, na alijitoa kwa kiwango kikubwa sana kwa ajili ya Uislamu, hata annahu yuaddu mimman dafa'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawma Hunain, mpaka kwamba anahesabiwa yeye ni katika jumla ya waliojitoa muhanga wa kumlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita ya Hunain, vita ya Uhud, pale ambapo safu za Waislamu katika vita ziliparaganyika na maadui wakawa na fursa ya kuweza kumuona Mtume na kumshambulia na hata ikibidi wamuue. Lakini katika jumla ya masahaba ambao walisema ni afadhali nife mimi kuliko kufa Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwepo pia Sayyidina Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Kwa hiyo aliishi katika mazingira ya namna hiyo. Kihistoria, Abu Darda kana tajiran, alikuwa ni bingwa wa biashara, mfanya biashara mkubwa ambaye alikuwa na uzoefu mzuri katika ukuzaji wa mtaji na kuufanya mtaji wake uwe ni wenye kipato kikubwa. Kabla ya kusilimu kwake alikuwa katika sura ya namna hiyo, lakini baada ya kusilimu taraka dunia, aliipa mgongo kabisa dunia, akajikita zaidi katika uchamungu, akajikurubisha zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, akaacha biashara na kila kitu, na sehemu kubwa ya maisha yake ikawa kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama inavyoelezwa katika visa tofauti tofauti. Ukirejea baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia katika mji wa Madina, akha baina al-ansari wal muhajirin, aliwaunganisha udugu kati ya Ansari na Muhajirin. Kwa hiyo katika hili tukio Abu Darda ambaye ni mtu wa Madina aliunganishwa na Salmanul Farisi ambaye alikuja kutokea Makka. Ikawa wawili hawa wanaishi maisha ya kindugu kabisa kifamilia. Abu Darda anaenda nyumbani kwa Salmanul Farisi na anajihisi yuko nyumbani kwa ndugu yake, na Salmanul Farisi anaenda nyumbani kwa Abu Darda na akifika anajihisi yuko nyumbani kwao. Kwa kuwa Abu Darda aliamua kuiacha dunia, akavunja na miradi yake mingi ya kibiashara, na sehemu kubwa ya mali zake alizitoa sadaka fi sabilillah, kama ilivyo katika shamba maarufu, shamba zuri lililokuwa na mazao makubwa kabisa, akalitoa fi sabilillah. Dunia akawa ameiacha. Anakwenda nyumbani kwa ndugu yake Salmanul Farisi, anamkuta mke wa Abu Darda yuko katika mazingira, mavazi yake yamechoka, Muonekano wake unaonyesha kuchoka, kwa maana hayuko katika mazingira ya kumuonesha ni mke ambaye ana furaha katika nyumba, kwa maana nguo alizozivaa ni nguo ambazo zimechoka, lakini pia haiba ya muonekano wake inaonyesha kwamba yuko katika sura ya namna hiyo. Salman akamuuliza, ma sha'nuki, yani vipi, jambo lako ni lipi, una shida gani, matatizo yako ni nini? Huyu mama akamwambia, inna akhaka Aba Darda laysa lahu min ad-dunya bihaja, kwamba ndugu yako Abu Darda huyu hana mpango wowote na hii dunia kabisa. Yaqumu laila la yanam, usiku anaswali kucha halali. Yasumu nahar wala yuftir, wakati wote mchana yeye amefunga. Yuko katika mazingira ya namna hiyo, yeye na Mungu, Mungu na yeye, hana kulala, hajui mke, hajui kuongea na mke, hajui chochote. Maelezo haya yanatolewa, Abu Darda hayupo. Salman Al-Farisi akaweka azma kwamba leo siondoki mpaka huyu bwana nionane naye. Na bakhti haukupita muda akarudi Abu Darda, anamkuta mgeni, akaingia kwa mkewe akamwambia, vipi chakula? Chakula kiko tayari? Anaambiwa kiko tayari. Akabeba Abu Darda anampelekea Shekhe Sayyidina Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi akamwambia, hapana, mimi sili. Umefunga? Anaambia asijafunga, ila sitakula mpaka na wewe ule. Abu Darda akasema mimi nimefunga. Akamwambia hapana, ukitaka nile na wewe kula. Akalazimishwa kula, akafungua kwa yale mahaba yaliyopo kati yao. Imefika jioni, Salman ambaye ni mgeni anamwambia Abu Darda, leo naomba ruhusa nilale hapa nyumbani kwako. Mgeni akakaribishwa, akaambiwa bila shaka ipo sehemu ya kulala. Akatengewa chumba. Saa 4 saa 5 Abu Darda yuko macho. Salmani akaambia nenda kalale. Akaingia ndani, dakika mbili tatu anatoka, anamkuta na yeye Salmani yuko macho. Akaambia hamna, nenda kalale. Silali mpaka nihakikishe umelala mpaka wakati wa karibu na usiku kuisha. Akhir nisfi, fi nisfi al-akhir, ile nusu ya mwisho, thuluthul layl, ndiyo wewe utaamka na kufanya ibada zako. Kwa hiyo ikawa anamlinda mpaka akaenda kulala na mkewe sehemu kubwa ya usiku. Mwishoni mwa usiku akamwamsha kwa ajili ya kufanya ibada, kisha akakaa naye kikazi kidogo, akamweleza kwamba mkeo ana haki, mwili wako una haki, nafsi yako ina haki, basi kila mmoja apewe haki yake, na Mola wako pia ana haki. Tenga muda wako wa kula, tenga muda wako wa kulala, tenga muda wako wa kukaa na familia yako. Haya ndiyo maisha. Sayyidina Abu Darda au Uwaimir ibn Zaid ibn Qais al-Ansari al-Khazraji radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Sayyidina Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu aliishi katika mji wa Madina kipindi chote cha uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam na nyendo za ufunguzi na ukombozi wa miji mbalimbali ziliposhika hatamu, alipewa jukumu la kwenda kuongoza ukombozi wa mji wa Sham. Akaikomboa Sham, na baada ya kuikomboa Sham, kipindi hiko khalifa ni Saidina Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, akamwagiza Abu Darda kuwa ni kadhi wa jimbo la Sham. Akabaki hapo akifundisha Qur'an na akiwafundisha watu dini ya Allah, na akafa katika mji wa Sham kipindi cha ukhalifa wa Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu wa arda.
Yeye ndio anapokea hadithi hii ya 1441. Hadithi inasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kuwaambia masahaba wake, ala unabbiukum bi khairi a'malikum, je, niwape habari juu ya bora ya matendo yenu mnayoyafanya kila siku? Hili ni swali anauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwauliza masahaba wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatumia lugha hii ambayo analenga kuamsha hamasa ya usikilizwaji, lakini pia kuamsha hamasa ya utekelezaji katika lile analotaka kuwaambia. Ala unabbiukum bi khairi a'malikum, je, niwape habari juu ya bora ya matendo yenu mnayotakiwa kuyatenda. Wa azkaha inda malikikum, lakini si bora tu ya matendo mbele katika matendo mnayoyatenda. Azkaha inda malikikum, yani matendo ambayo, tendo ambalo lina thawabu nyingi zaidi, aktharuha faida, ibada ambayo ina faida kubwa zaidi, ina malipo makubwa zaidi, inda malikikum, mbele ya maliki wenu, mfalme wenu, muumba wenu subhanahu wa ta'ala. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutosheka na kuwaambia hivi, akaongeza lugha nyingine ya hamasa, akawaambia wa arfa'iha fi darajatikum, niwaambie amali ambayo arfa'iha fi darajatikum, itakayowanyanyua zaidi katika daraja zenu za uchamungu, kwamba ni amal ukiifanya Allah subhanahu wa ta'ala anakunyanyua zaidi katika daraja kulikoni amali nyingine yoyote ambayo unaifanya. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuishia hapo, akaendelea kutaka kuipamba hii amal, akasema wa khairul lakum min infaqi dhahabi wal fidda, niwape habari juu ya amali iliyokuwa bora kulikoni kutoa sadaka ya dhahabu na fedha, kwamba hii amal ina thawabu nyingi sana kulikoni ukitoa sadaka ya fedha au ukachukua fuko la dhahabu ukaenda kulitoa sadaka. Niwaambie amali ya namna hiyo ni ipi? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema ukubwa wa hiyo amal, akawaambia wa khairun lakum min an talqaw aduwakum, niwaambie amal ibada ambayo khairun lakum, yenyewe ni bora zaidi kwenu, min an talqaw aduwakum, kulikoni nyinyi kukutana na adui wenu katika uwanja wa vita. Kwamba hii amal ambayo nataka kuwaambia ina thawabu kuliko kutoa sadaka ya fedha au dhahabu, kuliko kupigana jihadi na maadui wa Uislamu. Fayadribuna a'naqakum, maadui hawa wakazikata shingo zenu kwa panga zao. Watadribuna a'naqahum, nanyi mkazikata shingo zao katika vita. Amali ipo, amali ina thawabu kubwa kuliko ni hii. Wewe unaionaje hiyo ibada? Ni bora kuliko ni ibada zako unazozifanya kwa siku. Ina thawabu kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini inakunyanyua zaidi daraja kuliko ni ibada nyingine yoyote. Ina thawabu nyingi kuliko ni kutoa dhahabu na fedha, lakini kulikoni kupigana jihadi ikakatwa shingo yako au ukaikata wewe shingo ya adui. Aliposema maneno haya, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakashtuka, wakamwambia Mtume, bala ya Rasulullah, Kwa nini usituambie amali hiyo, ibada kubwa ya namna hiyo? Kwa nini usituambie? Sisi tunahitaji utuambie ibada hiyo ya Rasulullah. Qala sallallahu alayhi wasallam, dhikrullahi ta'ala, akisema ni kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu. Dhikri ni ibada kubwa sana, lakini sisi ndo hatutaki kufanya dhikri, hatutaki kabisa. Leo hii watu wanashindana katika kukatazana kufanya dhikri kabisa. Wanaandaa watu dibeti nyingi sana, mijadala mikubwa, usifanye dhikri wewe Muislamu. Dhikri kama wanavyosema ahlul ilm, adhikru yu'inuka ala sabri, dhikri hizi ndo zinakusaidia wewe juu ya subira, kusubiri. Hauwezi kuwa na subira kama wewe uko mbali na dhikri, kamwe kamwe. Kadiri mtu anapokuwa ni mwingi wa kufanya dhikri, ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala moyo wake anaufanya jasiri juu ya kuyashinda masaibu ya aina mbalimbali. Anakuwa jasiri katika matamanio hata ya kinafsi. Mtu akifanya dhikri huwezi kumkuta anachopoa chopoa hata vijifedha vya msikiti, huwezi. Anachukua chukua mali za watu, huwezi kumkuta mfanya dhikri yuko katika haia ya namna hiyo. Ndio maana al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi anasema, kana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yu'adhim sha'na, alikuwa Ibn Taymiyyah akitukuza sana na akiheshimu sana dhikri, akidumu sana yeye mwenyewe na dhikri. Alikuwa Ibn Taymiyyah akiona dhikri ni katika ibada kubwa kiasi kwamba alikuwa akiwahimiza watu kupitia mfano wa hadithi za namna hii, msije mkaacha dhikri. Na alikuwa akisema Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, al-ibadatu bihadhihi almuwasafat yanbaghi an yuhrasa alayha, ibada ambayo Mtume ameitaja katika sifa za namna hii katika hii hadithi, anasema yanbaghi an yuhrasa alaiha, ibada hiyo inatakikana kila mtu aipupie kuifanya ibada ya namna hiyo, wa ayumarisaha bilistimrar, lakini pia anatakiwa aiishi ibada hiyo mara kwa mara, asije akaiacha, kwa sababu kama ibada hii ni bora na ina malipo makubwa kulikoni kukutana na adui wa Uislamu katika uwanja wa vita. Ibada hiyo ikiwa ina thawabu nyingi kulikoni kutoa sadaka ya dhahabu au fedha. Kwa nini wewe unaiacha? Sababu ni nini? Ni katika jumla ya ibada ambazo tunahitajika sana kuwa nazo. Na dhikri alamatun ala mahabbati llahi alkhalis, ni alama ya mahaba ya kweli ya mwanadamu katika moyo wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya tunayarudia kila siku kwa sababu tabi'atul insan annahu yukthiru dhikra mahbubihi. Hii ndo tabia ya mwanadamu. Mwanadamu huwa mara nyingi nature yake huwa anapenda kukitaja sana kile anachokipenda sana sana, na huwa anachukia kukitaja kile anachokichukia, hapendi kile ambacho nafsi yako haikipendi, hata kukitaja pia unakuwa hukipendi.
Tizama mfano, ikitokea tu alhamdulillah, ikitokea mtu analetewa taarifa ya asichokipenda, linataja jambo ambalo yeye halipendi, mara nyingi huwa anakukatiza. Wananyamaza bwana, unatuambia habari gani hizo bwana? Kwa sababu kinatajwa kile asichokipenda. Lakini akiwa analetewa taarifa ya kile anachokipenda, utamwona he, naam, ilikuwaje shekhe? Hem, tulieni basi kidogo, tulieni jamani, leta habari shekhe, ilikuwa vipi? Yani anahamasika kupokea taarifa anayoipenda, lakini pia anaikatiza kuletewa taarifa ile asiyoipenda. Ndio hivyo hivyo katika dhikri. Mwanadamu ambaye moyo wake umejipamba na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amejaa katika nafsi yake, mara zote huwa yeye kwanza ulimi wake anaona ladha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini si hivyo tu, anapenda kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na akiwa hivyo dunia hii yote kwake inakuwa si kitu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala pekee ndiyo mwenye nafasi katika nafsi yake na katika maisha yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anawahimiza Waislamu kwamba hii ibada ni kubwa, ina malipo makubwa, ina thawabu nyingi, shikamaneni nayo. Na ndiyo maana wengi katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakifanya dhikri muda mwingi sana katika maisha yao. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala nasi azijalie ndimi zetu ziwe nyepesi na laini katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu annahu dakhala ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ala imra'atin wa bayna yadayha nawa au hasa tusabbihu bihi faqala sallallahu alayhi wasallam ala ukhbiruki bima huwa aysaru alayki min hadha au ala ukhbiruki ala ma huwa ala ukhbiruki bima huwa aysaru alayki au bima huwa afdalu alayki min hadha. Faqala sallallahu alayhi wasallam subhanallahi adada ma khalaqa fi as-samaa, subhanallahi adada ma khalaqa fi al-ard, subhanallahi adada ma khalaqa ma bayna dhalik, subhanallahi adada ma huwa khaliq, wallahu akbar mithla dhalik, walhamdulillahi mithla dhalik, wala ilaha illa Allah mithla dhalik, wala hawla wala quwwata illa billahi mithla dhalik. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Hadithi hii ambayo inapokewa na Sayyidina Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, mmoja kati ya masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni mjomba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye mjumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijifakharisha naye. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kila anapomuona Sayyidina Saad ibn Abi Waqqas alikuwa akisema, hadha khali falyati kullu minkum bi khalihi, huyu ndio mjomba wangu, basi kila mmoja mwenye mjombawe naye amlete tumlinganishe na mjomba wangu, kuonesha nani zaidi. Hii ni kutokana na sifa, uchamungu, mapenzi ya dini na kujitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala alikokuwa nako Sayyidina Saad ibn Abi Waqqas. Wa huwa min as-sabiqin al-awwalin, naye ni katika jumla ya masahaba walioingia katika Uislamu mwanzo mwanzo, kama inavyopokewa katika baadhi ya riwaya. Yeye mwenyewe Saad anasema, marra bina zamanun wa ana sudusul Islam, zilitupitia siku mimi nikiwa moja ya sita ya Uislamu.
Kwa maana akiwa alisilimu idadi ya Waislamu wakati huo ikiwa ni watu 6, yeye ni mmoja wapo. Kwa hiyo minas sabiqina alawwalin. Lakini pia Saad bin Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah ni katika jumla ya masahaba ambao walibashiriwa pepo wakiwa hai, kama inavyoelezwa katika historia ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale ambao wamebashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi cha uhai wao. Sayyidina Saad bin Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu anaeleza katika hadithi hii juu ya tukio la mwanamama mmoja ambaye katika riwaya hii hakutajwa, lakini kwa mnasaba wa baadhi ya riwaya kama zilivyopokewa na Imamu Tirmidhi rahmatullahi ta'ala alayhi na maimamu wengine wa hadithi, inawezekana mama huyo akawa Safia bint Huyay, mmoja wa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ashiru zawjatihi sallallahu alaihi wasallam, mke wa 10 kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama Safia radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, ambaye kanat shadidat alhub li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, aliyekuwa akisifikana kuwa ni mwanamke aliyekuwa na mapenzi makali zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko wake wengine. Na hii ni sifa ambayo inaelezwa mara nyingi sana kwa baadhi ya wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inasemwa aliyekuwa na mapenzi zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa Mama Khadija. Inasemwa aliyekuwa na mapenzi zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakeze ni Aisha radhiallahu ta'ala anha. Inasemwa kwamba aliyekuwa na mapenzi zaidi katika wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Mtume alikuwa ni Safia binti Huyay radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Lakini wanaosema kwamba Mama Safia radhiyallahu ta'ala anha alikuwa na mapenzi makubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko mke mwingine yoyote katika wake wa Mtume, wanalinasibisha hilo na tukio la maradhi ya Mtume, katika maradhi ambayo alikufa Mtume kwa ugonjwa huo. Inafahamika kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maradhi ambayo alifia alikuwa akipata maumivu makali sana ya kichwa, akawa anazungukwa na wakeze. Katika moja ya masiku, wakati Mtume akiugua kwa maumivu hayo, Safia alisema kwa masikitiko, huku machozi yakimtoka, anamwambia Mtume, wallahi ya Nabii Allah, lawadidtu annabika lawudidtu anna alladhi bika bi, natamani ewe Mtume wa Allah, haya maradhi maumivu unayoyapitia natamani yangekuwa yamehamia kwangu, wewe ubaki salama. Alisema maneno hayo kwa hisia mbele ya wake wenziwe. Kawaida ya wanawake wakageuziana macho wenyewe kwa wenyewe, wakawa wanamtazama ile kuonesha huyu naye yani lile jicho la hivyo la kama kumbeza fulani hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaona wakeze wengine hawa jinsi walivyomtazama lile jicho, akawaambia wallahi innaha la sadiqa, na apa kwa Mwenyezi Mungu hakika huyu anasema ukweli. Hiko alichokisema wala hajibebishi hapa. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo wakayatafsiri haya maneno kwamba hiya shadidatul hubbi li rasulillah, kwamba ndio mwanamke aliyekuwa na mapenzi makali zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko wengine, kuhusiana na kadhia hii na katika tukio hili. Saad bin Abi Waqqas anaeleza annahu dakhala ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye siku moja aliingia pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam ala mraa, Katika nyumba ya mwanamke mmoja ambaye ndiyo huyu mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipoingia, wa baina yadaiha nawa au hasa tusabbihu biha, mikononi mwa huyu mama Safia bint Huyai alikuwa na kokwa za tende, idadi nyingi tu ya kokwa za tende, au hasa, au alikuwa na vijiwe, tusabbihu biha, akifanya tasbihi kwa kupitia vijiwe hivyo, kama vile tunavyovuta hivi viudadi hivi visubha hizi tunazozitumia hizi za kuvutia kupata hesabu. Huyu mama yeye alikuwa anatumia kokwa za tende, akisema subhanallah anavuta moja, au vijiwe. Shakka rawi. Na hii sio shida, kuna watu wengine wanafanya huo pia ni sehemu ya mjadala. Akikuta umevaa ile, mwambia bid'a hiyo. Yote ni katika kuzuiana tu usifanye dhikri. Ndio maana yake utakosa idadi, usijue kitu gani umefikia, usiweze kudhibiti idadi zako. Ni kihesabio tu hiki. Mtu anasema bid'a hiyo. Kwanza nani kamwambia kuna bid'a katika wasail? La bid'ata fil wasail wa innama albid'atu fil ibadat. Bid'a inaingia katika ibada zenyewe, hamna bid'a katika nyenzo za kufikia kwenye ibada. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Fil ibada, katika ndani ya ibada ukiingiza kitu ndio unaambiwa umefanya bid'a, lakini sio katika wasail. Kwani hii mikrofoni tunayotumia kupaza sauti kwa ajili ya kusikia adhana, ile mikrofoni ni ibada au ibada ni adhana? Adhana ndio ibada, lakini hii ni nyenzo ya kutumia kwa ajili ya kufikisha kile ambacho tunakusudia. Haiwezi kuwa ni bid'a. Leo tunatandika mabusati katika misikiti, kwani hili busati ni ibada? Hii sio ibada. Hizi wasail, hakuna bid'a katika wasail. Bid'a zipo katika ibadat. Achilia mbali kwamba ndani yake kuna ishara ya kutumia vitu kwa ajili ya kudhibiti idadi, kama alivyofanya hapa mama huyu Safia, alitumia kokwa za tende au vijiwe katika kudhibiti idadi ya tasbihi anazozifanya. Kwa hiyo kudhibiti idadi hakuwezi kuwa bid'a, kama ambavyo kutumia vidole hivi, vidole kufanya hivi, hii pekee yake si ibada. Ibada ni maneno unayoyasema katika Sasa kuna watu wanachanganya katika haya mambo, wanaona ladha ya kila kitu kukiweza kukiattack na kuonekana na yeye amesema kitu katika kuwakosoa watu ambao wanafanya vitu fulani kwa utaratibu fulani. Zote hizo ni mukawinat au muinat ala muharabati dhikr, ni vitu tu ambavyo vinaingia katika kuendelea tu yale mapambano, kuendeleza yale mapambano, kuzuia watu au kuwatisha watu au kuwatia hofu watu na ufanyaji wa zile adhkar. Sababu dhikri nazo, raha ya dhikri uidhibiti kwa namba. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa akisema huko mi'ata marra, 33 marra. Vipi unaidhibiti hiyo namba? Sasa unaweza ukadhibiti bilhasa au binnawa au bil asabi, lakini hivi vidhibiti vyenyewe hivi hivi peke yake ukivitumia haviitwi ibada. Yani hawezi mtu kupewa thawabu kwa sababu anafanya hivi, kwamba hiki alichokifanya ndiyo ibada. Hii sio ibada. Kama ambavyo hawezi kupata thawabu kwa kuchukua mawe, sio ibada. Au hawezi kupata thawabu kwa kutumia hizi subha, Amekamata tu ile, amekaa hivi anakusikiliza mtu afu tena anavuta tu. Kuvuta tu hii pia sio ibada. Ibada ni yale maneno. Hizi nyingine ni wasail, ni nyenzo za kukufikisha katika jambo fulani. Sasa mama huyu Safia radhiyallahu ta'ala anha alikuwa amekaa na hivi vijiwe au kokwa hizi za tende, tusabihu bihi, akileta tasbihi kwa kutumia hivi kuhesabia. Faqala sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala ukhbiruki bima huwa aisaru alaik, je, nikueleze lile ambalo litakuwa jepesi zaidi juu yako, min hadha, kuliko ni kutumia haya mawe au hizi kokwa za tende. Maana ya Mtume unataka kupata idadi ili uoneshe umepata kiwango kikubwa cha tasbih. Nikupe maneno ambayo ukiyasema hayo hata kama yatakuwa machache, lakini utaondoka na rundo la thawabu. Ndio mantiki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala ukhbiruki bima huwa aisaru alaik, je, nikupe habari juu ya lile ambalo litakuwa rahisi zaidi kwako, min hadha, kulikoni hili. Au alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala ukhbiruku bima huwa afdalu alaiki min hadha. Moja ya maneno mawili alitumia, rawi ameonyesha shaka lipi lilitumika, bima huwa aisar au bima huwa afdal. Na ashak fi matn la yuathir. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema subhanallahi adada ma khalaqa fi sama. Sema neno hili, subhanallahi adada ma khalaqa fi sama, subhanallahi adada ma khalaqa fil ard, subhanallahi adada ma baina dhalik. Maneno haya ukiyasema haya, wewe huhitaji kuhesabu umesema mia ngapi. Hili moja lina thawabu nyingi sana. Ukisema subhanallahi adada ma khalaqa fi sama, utakasifu ni wa Allah kwa kiasi cha idadi ya alivyoviumba mbinguni. Yani subhanallah kwa idadi ya vilivyopo mbinguni. Nyota ziko ngapi? Sawa sawa, eh? Kuna malaika wangapi mbinguni? Anajua Allah. Subhanallah adada ma khalaqa fil ard, utakasifu wa mawi ni wa Allah kwa kiasi cha idadi ya alivyoviumba ardhini. Kuna michanga, idadi ya mchanga ni ngapi? Idadi ya miti ni mingapi? Idadi. Basi Mwenyezi Mungu ametakasika kwa idadi ya hivyo vitu. Subhanallahi adada ma baina dhalik, utakasifu ni wa Allah kwa idadi ya vilivyopo kati ya mbingu na ardhi. Hapo katikati hapo Mwenyezi Mungu anajua vilivyopo idadi yake, na mtakasa Mwenyezi Mungu kwa idadi ya vitu hivi. Mtume anasema hii utakuwa umesema tasbihi kwa idadi ya vitu vingi sana, hivyo wala hautohitajia kuhesabu ufike 50, 70, 100, 500. Sema maneno haya, subhanallahi adada ma khalaqa fi samaa, subhanallahi adada ma khalaqa fil ard, subhanallahi adada ma baina dhalik. Lakini pia useme subhanallahi adada ma huwa khaliq, utakasifu ni wa Allah kwa idadi ya vile ambavyo yeye ni mwenye kuviumba. Adada ma huwa khaliq, idadi ya vile ambavyo yeye ni mwenye kuviumba, aliviumba huko na anaendelea kuviumba huko baadaye. Sawa sawa. Ismul fa'il ameileta hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibara ya mwisho ametumia ismul fa'il, huku nyuma ametumia fi'l madhi, adada ma khalaqa fi sama, huku amesema adada ma huwa khaliq, kuonesha huku adada ma khalaqa alivyoviumba tayari. Lakini ismu fa'il inapotumika ismu fa'il fahuwa yadullu ala hadha zaman wa zamanu alladhi ba'dahu, alivyoviumba hivi sasa, alivyoviumba muda uliopita na atakavyoviumba baadaye, vyote utakasifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisema maneno haya utakuwa umesema maneno yenye thawabu nyingi zaidi, na utakuwa umemtaja Mwenyezi Mungu mara nyingi Kulikoni haya mawe uliyoweka. Idadi hii ya mawe uliyoweka hapa, hii ni chache sana. Sema hivi, utakuwa umeleta tasbihi kwa idadi kubwa sana. Usiishie katika subhanallah peke yake, pia useme wallahu akbar mithla dhalik, useme Allahu akbar mfano wa hivyo, Allahu akbar adada ma khalaqa fi samaa fi al-ard, Allahu akbar adada ma baina dhalik, Allahu akbar adada ma huwa khaliq, walhamdulillahi mithla dhalika, na useme alhamdulillah mfano wa hivyo, alhamdulillah adada ma khalaqa fi samaa, alhamdulillah adada ma khalaqa fi al-ard, alhamdulillah adada ma baina dhalik, alhamdulillah adada ma huwa khaliq, wala ilaha illa Allah mithla dhalik, wala haula wala quwwata illa billah mithla dhalik. Utaleta nyiradi hizi zote kwa kusema mfano wa hivyo ulivyosema. Hadithi ya mwisho inayotufungia mlango wetu huu, na leo ndio hitimisho la mlango huu wa babu fadhli dhikri, ni hadithi inayopokewa na Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu qala qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari anasema aliniambia mimi mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, ala adulluka ala kanzin min kunuzi aljanna, ewe Abu Musa, nikupe habari juu ya hazina miongoni mwa hazina za pepo. Kanzu min kunuzi aljanna, nikupe habari ambayo hiyo ni hazina katika hazina za pepo. Qala qultu, akasema Abu Musa, bala ya Rasulullah, niambie ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, sema la haula wala quwwata illa billah. Hii ni kanzu min kunuzil janna, ni hazina katika hazina za pepo. Msabihi Mwenyezi Mungu kwa maneno haya, mtaje Allah kwa kusema la haula wala quwwata illa billah, kwa idadi unazoziweza, mara 100, mara 500, mara 1000, sema maneno haya. Hii ni hazina katika hazina za pepo. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo katika Bukhari na Muslim. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Tulikuwa nao hapa msikitini lakini hatuwaoni kwa ajili ya maradhi. Tulikuwa nao katika darasa humu lakini hatuwaoni kwa ajili ya maradhi. Tuwakumbuke hao nao, Allah awafanyie wepesi ili tuweze kujumuika nao kama ilivyokuwa awali. Kwa hiyo inshallah tutie nia zetu, kisha baada ya hapo tutasoma Ayatul Kursi na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuomba kwa baraka yako. Ikiwa ni shari ya hasad, ya Rabbi mtihani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه سلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله صحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم اشفنا واشف كل مريض من المسلمين. اللهم اقض ديوننا وديون المسلمين. اللهم فرج همومنا وهموم المسلمين. اللهم يسر أمورنا ويسر أمور المسلمين. اللهم من أرادنا بسوء فأشغله في نفسه ورد كيده إلى نحره واجعل تدميره في تدميره، إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. Mzee Sharif.
Masuk.
آمين. آمين.